Mambo vipi brother?
Safi safi sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza bisho kiatu mwenyewe nini? Ndio wifi kasimamia nini?
Sana.
Eh?
Anasimamia kila kitu yani. Anahakikisha natoka nyumbani niko vizuri, nimependeza kama hivi.
Ndio.
Ndo kazi yake.
Ndo kazi yake.
Mashallah.
Na analinda mpaka mwisho. Ndo meneja wako nini?
Yaani kama meneja.
Maana naona
Ana hizo nafasi anazoplay kama meneja vile. Maanake sina shida ya meneja.
una shida ya meneja. Maana alipo ulipo yupo.
Yaani hivyo yani naamka naye, nalala naye, nashinda naye, kazini tuko wote.
Mko wote. Anafanya wote au amejitolea tu kuhakikisha mume wake anafanya kazi kwa.
Kirudi kazini lazima ahakikishe na mimi nimefika kazini salama. Babake yani da amepitiliza.
Amepitiliza. Ushaenda kwao huyu umemtolea barua umemuoa?
Of course, of course, of course.
Ushaoa. Na watoto?
Mmoja.
Mmoja. Na mpango wa mwe na watoto wangapi?
Mungu akijalia watatu, wanne hivyo.
Ndio umepanga. TeggoJunior tuko naye, la nimekuambia kwamba yeye ni moja kati ambao wanaiunda Coast Modern Taarab pale, na Coast Modern Taarab kuna kipindi kidogo ilisimama, japokuwa ilikuwa inaendelea, lakini Omari Tego na wengine wakaenda kwenye bendi nyingine wakisema kwamba huku hili ni bendi ya familia. Vipi sasa hivi upepo ukoje kwenye Coast Modern Taarab?
Kwanza tunashukuru Mungu, bendi yetu niseme kama katika bendi ambazo ziko sasa hivi bendi yetu ndio ina ratiba kubwa ya kufanya kazi. Maana tunaanza kupiga kazi Jumanne mpaka Jumapili. Kwa hiyo sisi tunafanya vizuri, tunashukuru Mungu, tunapata riski, watu wanakubali tunachokifanya hivyo yani.
Kwa hiyo mnafanya Jumanne?
Kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Na saa zingine mpaka tunakataa kazi zingine, maana watu wanakuwa wamechoka.
Kweli?
Hivyo.
Sasa hivi kuna upepo, watu walikuwa wanaulalamikia kweli. Watu wa bendi za taarabu baadhi yao wameacha kiingilio, wanachukuliwa wanaenda kuupiga bila kiingilio, watu wanakununua vinywaji. Hii Coast Modern Taarab mnaiongeleaje? Na je, na hii kama ipo mtahakikisha inafanya inapamba inakufaje ili kuhakikisha kwamba taarabu yetu inakaa kule?
Kwa upande wetu sisi kama Coast, kwa sababu tunakodiwa, hatuwezi kwenda kufanya kazi kama yani kazi haina maslahi. Kwa hiyo mtu akija, sisi hatataka tukapige uani kwake, lakini atulipe sisi tunachokitaka. Tunaenda tunafanya kazi. Kwa hiyo tukizungumzia muziki wa taarabu, kwa sababu zamani watu walikuwa wanapiga sana kiingilio na hela, labda sasa hivi labda umebadilika, watu wanapiga sana kwenye mabaa, hatujui wenzetu wanafanya vipi. Lakini sisi ukituona tuko kwenye baa tunapiga kiingilio kinywaji, basi tutakuwa tumelipwa kiasi ambacho sisi kinatukizi mahitaji yetu.
Mnakitaka.
Kwa hiyo sisi hatuna shida na hilo. Kokote sisi tunapiga. Hata kama mtu akiachwa, tukampigie sisi tunaenda.
Na hata nikija nasema chumbani kwangu leo mje kuimba,
Njooni mkae hapo mpaka asubuhi tulipe hela yetu tunapiga.
tunapiga.
Sawa.
Basi wiki ijayo nitawaita.
Kwa shemeji yangu.
Mje kutuburudisha tuimbie. Najua wewe ulikuwa ni mpiga kinanda pale na umekipiga kweli ukakicharaza haswa mpaka pale kikaeleweka.
Sana.
Nyimbo gani ambayo umepiga kinanda unaikumbuka na unaifeel, iwe ya Maua au ya Tego, Omari au ya yeyote katika Coast Modern Taarab au popote, umepiga kile kinanda mpaka mwenyewe ukikaa unakifeel?
Gubu la Mawifi. Ndio nyimbo ambayo naipenda, yani ndo nimempigia sister, naipenda sana hiyo nyimbo.
Ulimpigia? Ndio. Kwa hiyo ukimpigia pale dadako unaona
Naipenda na enjoy, yani hiyo nyimbo naipenda toka tunafanya mazoezi nini, yani mpaka tunaingia studio, tukiwa kwenye show, yani na feel yani nikiipiga hiyo nyimbo na huwa napenda sana.
unapenda sana.
Yaani sitamani mtu aipige, na natamani nipige mimi.
Unataka mwenyewe. Na vipi wifi wa aina gani Maua? Asumbui mke wako au mdomo wanao? Gubu la mawifi.
Dada yangu kwanza, yani sijui ikoje, yani mtu nikimpenda mimi au akimpenda Omari, tukishamwambia kwamba huyu ndio wifi yako, yani yeye naye anakuwa na wivu naye zaidi yani.
Wacha. Mahaba moto moto.
Yaani ana wivu.
Kwa hiyo sio wifi msumbufu.
Yaani yeye ana wivu, yani anaweza kama mimi sipo, yani yeye ndo kasimama pale analinda.
Kumbe je, mali zenyewe ndio hizo. Alafu wote mnapenda kuchagua weupe weupe.
Of course mi napenda wanawake weupe.
Mnapenda vitu vyeupe nyinyi. Hata kaka yako si chuma chake ile cheupe.
Sisi tunachanganya rangi kidogo, mweusi unachanganya. Unataka nini utoe mkaa?
Ulimpata katika mazingira gani? Katika kazi zako za kuimba au mlikuwa mnafahamiana kabla?
Hatukuwa tunafahamiana before.
Sio kwa ajili ya kuimba wala kinanda.
Sio kwa ajili wala sio kinanda.
Turudi sasa. Najua Coast mmesema kwamba mnapiga kazi. Mna nyimbo zozote mpya ukiacha huu wako kabla hatujautaja?
Nyimbo ziko mpya, yani zinakuja nyingi. Kwa mfano kama Damaua ana nyimbo yake mpya, Kaumari naye ana nyimbo zake mpya, ameachia last week nyimbo mbili. Ya, na sasa hivi yuko kwenye programu ya kufanya video. Kwa hiyo nyimbo zinakuja nyingi, kuna wasanii wa kike wawili wengine wanakuja na nyimbo mpya. Kwa hiyo nadhani mwezi huu na mwezi unaokuja itakuwa ni Coast tu.
Coast Modern Taarab tu inarudi kwa kishindo.
Kwa kishindo, nyimbo na video, hakuna mambo ya kuachia audio inakaa miezi miwili, hakuna video, hamna.
Kipya nini ambacho Coast Modern Taarab unataka kupambana nacho kisha kwamba flag ya Coast Modern Taarab inapepea kwa nguvu sana?
Ni kurudisha muziki wetu katika ramani yake.
Kurudisha muziki wa taarab katika
Ramani yake kama mwanzo.
Turudi sasa katika wimbo wako mpya unaitwaje?
Na upepo naye.
Una upepo naye. Yupi huyo sasa?
Niliye naye na nimewatungia watu, wadau wa muziki, watu wanaosikiliza, lakini 100% kama 80% hivi na upepo naye ni kama vile ni wimbo ambao ni kama vile sometime unaona kama unanihusu mimi mwenyewe vile.
Wifi? Manake ndio upepo kila saa unapeleka kwa pamoja.
Yeah.
Uko naye huyo.
Niko naye live.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuimba? Najua wewe ni mpiga kinanda ambaye ulikuwa unampigia kakako, dadako na wengine. Lakini sasa umeamua, na pia ulikuwa unajihusisha na singeli singeli. Lakini sasa umeamua kuingia kwenye taarab. Vipi? Kwa nini umeamua kuingia na wewe na miguu na mikono?
Kwa sababu muziki wa taarabu ndo nilipotokea. Hivyo vitu vingine wanafanya tu kwa sababu ya ujanja ujanja, kwa sababu sanaa ndo iko nyumbani, vitu kama hivyo naweza kufanya vitu vingine. Lakini nimeamua kurudi kwenye taarabu. Pia ushauri wa kakaangu Maua, hebu fanya taarabu. Afu watu wakisikiza toni yangu ya uimbaji wananiambia wewe ni pure kabisa kwenye taarabu. Yani kwa hiyo na taarabu naiweza, ni kwa sababu ni muziki ambao nimeukuta nyumbani toka nakuwa. Kwa hiyo sina shaka kufanya.
Hii ni nyimbo yako ya kwanza kwenye taarab.
Ya kwanza ya taarabu, sijawahi kurekodi nyimbo ya taarabu.
Watu watarajie nini kupitia nyimbo hii na vile ambavyo
Watu wausikilize wimbo wangu kwa sababu ndo first time, lakini watarajie vitu vingi vizuri vinakuja kutoka kwangu. Baada ya wimbo huu kuna wimbo mwingine unakuja, nitaachia mwezi ujao. Kwa hiyo yani sitaki kukauka.
kipi kipya katika wimbo video yako ambayo umeifanya? Nimeiona mimi nzuri, mashallah, hongera. Lakini kipi ambacho mtazamaji unataka kumwambia na wasanii wenzio wa taarabu? Kipi ambacho kwanza, hongera ya kwanza, dakika chache sana, hongera sana.
Dakika.
Dakika 4 mtu unasikiliza, unaipiga kila wakati na haichoshi. Lakini nimeona pale kama umemshirikisha Modo pale, wifi ya kuleta matata.
Matata ya kuleta nahisi kama kamtafuta mwenyewe.
Kumbe kamtafuta mwenyewe.
Hajaleta matata.
Huyu Sawafi kaona kama anafanana naye.
Afu yeye anajua kama mimi niko kazini, kwa hiyo hamna shida, hamna shida.
Rafiki yake ni
Sijui mwenyewe kamtoa. Sijui mwenyewe kamtoa wapi.
tumuulize nini? Tumuulize nini wifi?
Ana marafiki wengi mke wangu, ana watu nini, kwa hiyo ni mfanya biashara, kwa hiyo ana watu wengi, ana watu wengi.
Kwa hiyo akachukua chuma kingine akakuleta.
Akachukua chuma akaniletea, akaniambia mume wangu ndo cheza naye huyu.
Wacha we.
Mimi kila nikitafuta mwingine ananiambia huyu.
Wacha we. Yeye ndo kataka mwenyewe.
Nikamwambia haya. Nikamwambia haya basi.
Ya Mrs. TeggoJunior we. Unataka mwenyewe eh? Umsogezea sogezea eh? Sio tukakushika pua hapa na nani? Shauri yako mimi sikubembelezi. Upo? Kwa hiyo ndo akasema huyu ndo anafaa.
Akasema huyu ndo anafaa. Basi nikanamna na kile katoka vizuri mashallah tu madirector wamekuja kumwangalia wasema yes is okay.
Na kitu kikatoka mwamwa pale. Video kama shilingi ngapi tumetumia pale?
Kama milioni 2 tu.
Milioni 2 tu. Watu watarajie nini kupitia TeggoJunior katika muziki wa taarabu katika kizazi hiki?
Yaani zaidi ubunifu na kwenda kutokana na hali ambayo ilivyo sasa hivi kwenye muziki wetu. Hatuwezi kubaki pale pale tu tulipokuta, watu wanabadilika, video zinabadilika, watu wameacha siku hizi kujishuti kwenye majani tu, mmesimama na madira yenu nini, yani hivyo yani. Hiko ndo kitu ambacho mimi nimekifanya katika wimbo wangu. Nimebadilisha utofauti. Mtu akisikiliza taarabu lakini akiangalia video anakuta ina uhalisia na utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nimekiangalia. Nimejaribu kuwa na ubunifu.
Wakati hapa na tunafanya kipindi, kuna watu walikuwa wanatamani kusikia live inakuwaje hapa na hapa. Na wifi pia pale pembeni. Naona kiimba na yeye pia kidogo karoka na dunda dunda. Hebu tupe kidogo live.
Siwezi ishi bila yeye, hawezi ishi bila mimi, tukienda mbele miguno, oh, tukirudi nyuma miguno.
Hatari hatari.
Wifi kama wifi anasemaje? Ana support kuja kutunzwa hivi na nini?
Ana support, yani ameshazoea kwa sababu si ni kazi yangu bwana.
Hana neno.
Ana neno, ameshazoea. Japo huyo si binadamu bwana, wivu lazima. Of course wivu lazima. Kuna vitu sometimes mtu anakuwa ameelewa anavifanya anajisahau, kama wewe pale una mkeo nini vitu kama hivyo.
Kwa hiyo inakuwa kidogo
Lakini ameshazoea, sasa hivi amezoea. Zamani alikuwa anapata tabu, lakini sasa hivi amezoea.
yuko kama styling.
Amezoea ugomvi unakuwa nyumbani huko. Ilikuwaje sijui nini na nini.
Kitu gani tofauti kati ya wanawake wengine na huyu mke wetu Mrs. TeggoJunior?
Yaani kitu ambacho nakiona mimi tofauti, kwanza anaipenda kazi yangu, ananiheshimu sana na anajua kabisa kwamba huyu mwamba anaenda kutafuta ugali kwa ajili ya familia. Kwa hiyo anaheshimu sana, ananishauri vizuri, ananitunzia heshima yangu. Of course.
Wacha we. Waambie kitu chochote wadau wanaokutazama, mashabiki zako kuhusiana na TeggoJunior ambaye anakuja.
Nawaambia wanisapoti, waende YouTube channel yangu TeggoJunior, wasisahau kusubscribe. Waende Instagram kwenye page yangu ya Instagram TeggoJunior, wanifollow, wataona vitu vingi vizuri vinakuja. Nawapenda.
Huyu Omari Junior mkubwa vipi? Tego Junior.
Omari Tego huyo yupo, huyo si ndo mfalme bwana. Sasa tena huyo
Anasemaje yani upepo wake uko?
upepo wake, yaani huyo ndo anakuja na balaa, yani sijui anakuja na balaa, anakuja kuharibu upepo wote hapa.
Anakuja. Yuko vizuri kabisa.
Yuko vizuri na hajaongeza mke.
Hajaongeza mke.
Naona yule muoga, mimi nitawahi kuongeza yule muoga muoga.
Atakubali mwenyewe.
Sijui lakini
Hivi ngoja nikuulize swali kwa niaba ya wanaume wenzio. Suna ziko nyingi sana Mtume ameziacha Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sana sana.
Kwa nini mnaipenda hii suna hii tu moja?
Of course kwamba mi bwana, mi napenda kwa wanawake, mimi nitaongeza mke mwingine. Na mke wangu na mke wangu nitajitahidi kumshauri.
Wacha.
Kama hataki, kama hataki nitamshtukiza kama Haji Manara.
Eti utakubali? Umeona mdomo alivyoupinda.
Kama hataki kama hataki nitamshtukiza kama Haji Manara.
Usimharibie mudi ya kukuleta hapa. Utamuua. Utamuua maanake mwenyewe sio kwa mahaba haya. Lolote la kumalizia.
Watu wasahau kuangalia Clouds TV ya NG'ARING'ARI na dadangu Sakina Lyoka, anatuletea vitu vipya, mapinduzi katika mziki wetu wa Taarab. Lakini pia nawapenda watu wadau wetu wa Coast Modern Taarab, watufuatilie kwenye peji zetu, watapata ratiba zetu za Coast Modern Taarab kuanzia Jumanne mpaka Jumapili.
Nimenogewa raha zake kwangu mimi si kidogo. Nimezidiwa na chechemea, sitaji magongo. Nimenogewa raha zake kwangu mimi si kidogo. Nimezidiwa na chechemea, sitaji magongo. Amut fik wallahi nimezidiwa, utamu mi utamu ye, penzi lishakolea kwenye mapenzi mamu, kanifunza mkae kwa kuturia, toto anakona kona, mchumari kashona, nikipunguza dosi analia, Utanzania naonea, nami sifanyia jizi, nampa na ya kutorea. Kazi kwenu wazazi, vifo vitawaumbua, mindo shampenda yeye, tunajiachia mazim mazim mazim.
Nobody can stop us.
No, oh, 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 no, oh, oh.
Can't stop us. Nobody can stop us.
Binti ayaki, mashallah, nimemridhia, aniridhia, habari shakwa shakwa kubwa.
Can't stop us. Nobody can stop us. Can't stop us. Nobody can stop us. Can't stop us.
Nari nari.